Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Generation to generation. Twende. Simama imara, utashinda. Ukiwa na Yesu utashinda. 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 Simama, simama imara, utashinda. Ukiwa na Yesu utashinda. Acheni kutegemea nguvu za giza, hayo ni ya dunia. Mungu anawaona. Mmejificha kwa siri kwa huduma ya Bwana, na watu mwaua, hakika ni laana. Umelaaniwa unayetegemea mwanadamu kuwa kinga, na umemuacha Bwana. Kumcha Bwana ni tumaini imara, ni ngome imara, kimbilio salama. Mungu anaona tena asikia unayoyapitia, utashinda. Simama imara, simama imara, simama imara, utashinda. Simama imara, simama imara, simama imara, utashinda. Simama imara, haleluya, utashinda. Haleluya, haleluya, utashinda. Wewe simama, simama, simama imara, haleluya, simama imara, simama, simama na Yesu, haleluya. Wewe simama, simama, simama na Yesu, utashinda. Ungwe lwembo okyomini na ole. Amen. Ukiwa naye Yesu utashinda. Ukiwa naye Yesu, haleluya, utashinda. Tukiwa naye Yesu tutashinda, haleluya. Ukiwa naye Yesu, haleluya, utashinda. Tuliompokea Yesu sisi ni washindi. Ukiwa naye Yesu milele tutashinda. Tutashinda, tutashinda, tutashinda ndani ya Yesu. Ukiwa naye Yesu utashinda. Wewe simama imara,
Muda huu usiwe na manufaa mazuri. Mungu, tunakifunga katika jina la Yesu Kristo. Tunaalika nguvu zako za kusurutisha na kusambaratisha zishuke mahali hapa, uondoe pepo zote za giza, pepo ambazo zinaweza kusababisha kelele au usingizi au kutoelewa. Tunazifunga katika jina la Yesu Kristo. Mungu, utawale mahubiri, uniongoze, utawale na watoto wako. Mungu uwabariki. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, tunaamini. Amen. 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 Jina la Bwana libarikiwe. Nafurahi mara nyingine kuwa na uwezo wa kusimama hapa. Tuko na wakati mzuri. Sama, jua linawaka, mnapendeza, na mnaonekana mnachangamka, hakuna baridi. Amen. Inapofika wakati kama huyo, na mimi nafurahi sana. Na ukienda hata hapo nje unaona watu kuko mabadiliko, kuko utofauti na winter. Naona watu wote wanafurahia kabisa. Sasa nakuwa na shida ya allergy sababu ya pollen. Lakini nimeomba Mungu tena nisaidie. Na mnaposikia anapiga chafya msiogope. Amen. Lakini nimemwomba Mungu, Mungu nisaidie nihubiri na nimalize. Macho yanawasha. Macho yanawasha, nasikia mbaya, lakini nimesema Mungu nisaidie. Na imani tutakaa vizuri na tutaongea, Mungu atatenda, atatuwezesha. Amen. Kuna vipindi viwili nilikuwa nahubiri. Kipindi kimoja nimehubiri, tukahubiri, tukasoma jinsi Petro wameenda kuvua samaki na wenzake wakakosa, lakini Yesu akawaonekania na akawaambia kwenye watatafutia na wakapata. Amen. Tukaona kwamba Yesu ni jibu ndani ya maisha yetu. Na siku nyingine iliyofuata nikapatika kuhubiri, tukahubiri, tukaona jinsi wanafunzi wa Yesu walikuwa kwenye chombo, wakawa wanasafiri kwenda ngambo. Mawimbi yakawasumbua sana na hofu ikawaingia, wakaona maisha yao yanaenda kuishia pale. Lakini wakamwona Yesu kwenye ipo, wakamwamsha, wakamwambia tunakufa. Akawaambia imani yenu iko wapi? Akakemea upepo na upepo pale baharini, eti kukawa shwari, kukawa utulivu na safari kaendelea vizuri. Amen. Lakini leo hizi habari za maji kwa wale hampende kuogelea zitakuwa nyingi. Leo hatutazungumzia zile habari za maji. Tutaenda kuzungumza na kujifunza kuhusu mambo mengine ambayo kichwa cha neno la leo kinasema msaada wako unakuja. Amen. Amen. Msaada wako unakuja ndo kichwa cha neno la leo. Na ningependa tuanzie kusoma kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli pale kwenye sura ya 3 mstari wa 18 mpaka 28. 18 mpaka 28, sura ya 3 Danieli. Amen. Msaada wako unakuja. Kitabu cha Danieli sura ya 3 18.
Daniel sura ya 3 mstari wa 18 tutafika 25, 28. Tusome kitabu cha Daniel sura ya 3. Nina imani mmepaona. Daniel sura ya 3, kitabu mstari wa 18 tutasoma mpaka 28. Biblia inasema, Danieli sura ya 3 mstari wa 18, bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Amen. Hawa ni wa vijana Shadraka na Meshaki, wanalapa tena, wanalapia mfalme kwamba sanamu aliyoijenga hawawezi kuipigia magoti, hawawezi kuiabudu. Wakamwambia haiwezekani. 19, ndipo mfalme Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Mfalme akasema kama ni hivyo, akatoa amri, commandement, akasema jinsi moto ulivyo bauongeze mara 7 kwa mtu hata abudu sanamu yake. Na ameshawaona Shadraka na Meshaki, akasema hawa vijana ambao hawasikii hawanitii watupe pale kwenye moto, tena muongeze mara 7. Mstari wa 20. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Ameamuru, na kabla ya kuwatupa wawafunge na makamba na minyororo. 21. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto mara 7 kuliko ile desturi. Amen. Basi mstari wa 22, basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka, Meshaki na Abednego. Yaani moto wameuwasha, watu wanaowaleta Shadraka na Meshaki kuwatupa kwenye moto, ule moto umewashika kwa kusogelea kwenye ile tanuru, yani wao moto ukawakogota nao wakapoteza nguvu. Sijui kama mnaelewa. Ikishaanza kuwaka jua hivi sama, watu wengi kulingana na jua wanaweza kukamatwa na kizunguzungu. Watu wanaweza kupoteza nguvu. Kuna wakati na kiu yenyewe tu inakushika. Lakini kiongozi yeye anajua kuna wakati tunatumikia sehemu iko kuko moto. Nafikiri na Papa Mila ameshawahi kupafika. Kuko wakati kabisa, siku ya kwanza kabla mimi nipajue, kiongozi anajua mara ya kwanza, nafikiri ilikuwa kama siku ya ngapi naanza kutumika pale, nimepotea Nilikuwa hivi nikasikia, yani ni kama vile mimi naenda kabisa. Nikasikia ikananiita Gilbert, na wenzetu wanasema Gilbert huko nasinzia. Nasikia ile joto inakuzidi nguvu, unasikia yani sijui kama umeshashikwa na kizunguzungu, unasikia unaregea, yani unaregea. Sasa wale watu kwa kuwaleta Shadraka na Meshaki, nguvu za ule moto zikawashika nao, wakaingia momoto nao wakateketea. Amen. Nafikiri mnaelewa nguvu ya ule moto. Tunafika mstari wa ngapi? 22 au no, 23. Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Lakini na Shadraka na Meshaki nao wakaingia motoni, lakini na wenye wamewaleta nao hawakurudia nyuma, nao wakaingia na wakateketea wale wenye wamewaleta. 24. Lakini sasa ndo hapo pako patamu. 24, Biblia inasema ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukuwatupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wenye wamewatupa wamewaona kabisa wameteketea, lakini kuna wanaume watatu, Shadraka na Meshaki, nao wametupa pale kwenye moto. Mfalme anashtuka, anasema si watatu, lakini akaendelea akasema, wakajibu wakamwambia mfalme, kweli mfalme. 25 panasema akajibu mfalme akasema, tazama, mimi naona watu wanne. Amen. Walikuwa watatu, lakini mfalme anasema wameongezeka. Sasa mwingine ametoka wapi? Mbona naona wanne? Nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa Mungu. Amen. Tumetupa watatu, lakini tunaona ni wanne, na wale watatu walikuwa na minyororo, lakini tunaona wako hai. Na anasema nawaona tena hawajarungura, wako kwenye moto, zile kamba zimeshachanika, minyororo imesharungura, lakini wao na suruale zao wako sawa. Lakini na ule mwingine akasema, mfalme, ninavyomuona si mtu tu, anang'ara, anaonekana ni mtu, lakini anaonekana ni mwana wa Mungu. Amen. Amen. Anaonekana ni mwana wa Mungu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna, oh, hakuna, ewe Mungu wangu, nasema, oh Baba, nasema, oh Baba, twasema, ewe Mungu wangu, oh, wewe ni Alfa na Omega, ewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Amen. Mungu akawaangalia Akasema, kwa sababu hamukunipatisha haya, nami sitawaacha. Hata motoni tutaenda pamoja na nitawapigania. Amen. Mstari wa 26 panasema, kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanure iliyokuwa inawaka moto, ili kabisa awe na uhakika. Akasogea mdomo aone vizuri. Je, anaumwa macho? Amechanganyikiwa? Au ni kweli wale wanaume Mungu wao ameweza kuwafuata motoni, na yeye mwenyewe akaingia na minyororo ameshawafungua. Panaendelea panasema, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Mfalme akasema, enyi wa vijana ambaye mnatumikia Mungu aliye juu, Mungu mkubwa, mtoke moto mkuje huku. Na yeye ameanza kuamini kwamba kule motoni sio nafasi ya kuwaua. Ameshaamini kwamba ijapokuwa wako kule wao wanaweza na kurudia. Naona akasema, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katikati ya ule moto. 27 Na maamili na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao. Amen. Wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikukubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata kidogo. Nasikia hata harufu. Najua sijui kama mmewahi kutia nguo nafasi ya moto, nguo inaweza kanuka moshi, lakini hata harufu ya moto walipotoka hawakusikilizia kwamba walikuwa kwenye moto, na suruali ziko sawa, ngozi zao. Wakasema moto hauna nguvu kwa miili yao wa vijana ambayo wanamwamini Mungu aliye juu. 28 ndo wa mwisho, Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme. Nasikia wameligeuza neno la mfalme, amri ya mfalme wakaligeuza na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine. Wakasema, kama unakumbuka pale 18 panasema wamemwambia mfalme, hata kama Mungu wetu hataweza kutuokoa wenye huo moto wako unatutishia, sisi hatuwezi kuabudu sanamu yako. Basi kwa kumalizia, panaendelea panasema, wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Huyo tu ndo amesema sisi ndo huyo tutang'ang'ana naye. Amen. Amen. Unajua hapa duniani tunapitia mambo mengi sana, mengi mengi sana. Kuna mambo ambayo yanatishia nchi, yanatishia familia, yanatishia mji, Yanatishia maisha yako, yanatishia kazi yako, yanatishia watoto wako, mambo yanatishia kwa aina mbalimbali. Lakini ningependa nikwambie kwamba msaada wako unakuja. Usiogope na usimwache Mungu. Usimame imara kama Shadraka, Meshaki na Abednego. Biblia inasema walimtumaini. Hapo kumstari wa mwisho hapo tumesoma 28, mfalme amesema waliomtumaini na wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Wakasema sisi tunang'ang'ana na Mungu, vingine kama ni mwili, kama ni moto, kama ni nguo, hatujali mambo ya dunia na hatujali wingi wa watu wanafuata hii njia ya kuinamia sanamu. Siku hizi kuna vitu vya kufuata kavuyo, mtu anafuata wengine kwa sababu wao wale wako hivi, inabidi na mimi niwe hivi, sababu wale wanafanya hivi, inabidi na mimi nifanye hivi. Lakini je, unaona wewe kweli na akili yako timamu? Angalia, usikimbilie kufuata njia za wengi wa watu, bali tizama, je, ungaliki na Mungu wako? Maana Biblia inasema kwamba kuna njia kubwa wengi wanaipitia, lakini inapeleka kwenye mauti. Lakini kuna njia nyingine nyembamba na wengi hawaipitemo, na ndio hiyo njia inayotupeleka pazuri. Wao wakasema tunasimama na Mungu wetu, hatujalishi nchi nzima itapiga magoti, itaanguka kifudifudi, lakini Mungu tunayemwamini sisi tunamwamini na hatumwamini kwa sababu atatuokoa, lakini hata kama hatatuokoa, sisi tunakubali kufa kwa ajili yake. Sijui kwamba mnaelewa vizuri. Unajua kuna watu wengine wanaweza kusema kwa sababu umeshanifanyia hivi, au kwa sababu najua wewe utanifanyia hivi, nami nafanya hivi. Lakini wanakuwa wanasema upendo wa mzazi. Mzazi anaweza kusema mtoto wangu nitang'ang'ana naye, kama watamlaza hospitali nitaenda nami nilale huko. Oh, ili asiwe na njaa nitaenda nipambane, nitafute chakula chake, nitaenda nitafute kaye kwa ajili yake. Sio kwamba unategemea ule mtoto akurudishie, unaona? Na Biblia inasema kama nyinyi wazazi mnaweza kuvitendea watoto wenu, je, Mungu? Je, kuna mtu mtoto wake ameshamuomba jiwe, mkate akampa jiwe? Kuna mtu mtoto wake ameshamuomba samaki, yeye akampa nyoka? Kama binadamu wana uwezo wa kuwahudumia watoto wao, je, Mungu ndo atawadecevoir? Amen. Msaada upo na msaada Mungu atautuma, utauona. Tusome hata hapo kitabu cha Isaya 43 na mstari wa pili tu. Isaya sura ya 43. Isaya 43 mstari wa pili tu. Isaya 43 mstari wa pili panasema, Isaya 43:43 mstari wa pili panasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugarikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Amen. Neno la Mungu linasema ukweli. Tumesoma tukaona jinsi wanafunzi wa Yesu kwa mahubiri yaliyopita, jinsi mawimbi yameingia na maji akaingia kwenye chombo, kwenye moto, maji yale maji hayakuwagalika watu. Tukasoma na leo jinsi Shadraka na Meshaki Mungu ameweza kuwaonekania akatenda miujiza na ndani ya moto. Ni kuamini neno la Mungu na kumwamini Mungu kwamba Mungu ni Mungu msema ukweli. Amen. Ondoa mashaka katika hali yako ulionayo, amini Mungu. Mungu hatakuachilia. Na kusaa ya mwisho Mungu anaona. Mungu anaona. Amen. Kwa kumalizia tusome Yohana 11 mstari wa 4. Yohana 11 mstari wa 4. Yohana 11 mstari wa 4 tu. Yohana 11 mstari wa 4. 11 Yohana sura ya 11 mstari wa 4 panasema, naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Amen. Kwa huo ugonjwa Mungu ndo amependa atukuzwe kwa kuweka ule moto na kwa kuwaacha wale wa vijana waingie kwenye moto. Pale pale Mungu ndo amependa atukuzwe. Wa vijana watatu ndo watu walikuwa wanasimama nchi nzima, lakini Mungu akawa anaangalia akasema, wa vijana watatu tu, nahitaji na wengine. Mungu bado anahitaji watu. Mungu anahitaji kutuona hapa tunajaa kanisani, tuko wengi. Inawezekana yale unayoyapitia Mungu anataka yalete na wengine. Na baada ya ule moto Mungu akasema, mfalme akasema, Mungu wa hawa vijana Shadraka, Meshaki na Abednego ndo Mungu sisi wote tunaanza kuabudu kuanzia leo. Futa mambo ya sanamu. Mungu aliye juu ndo Mungu tutaabudu. Amen. Eti Yesu akasema magonjwa sio ya kumuua. Kuna wakati mtu anaangalia anasema hili litaniua, unaona sasa hili nitalitokaje, hili litaishaje, lakini silo la kukuua. Amen. Yale unayoyapitia sio ya kukuua, yale yanayokuogopesha sio ya kukuua, lakini Mungu anataka ajitukuze kupitia yale. Endelea kumtumainia, endelea kumwamini, na Mungu awabariki kwa kuyasikiliza mahubiri haya. Amen. Ni nani huyu nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto? Ni nani huyu? Ni nani huyu nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto? Amen. Mtu wa nne akaonekana ndani ya moto Na wewe kuna mtu mbingu itatuma na utamuona atakusaidia. Mungu awabariki. Amen.